Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji wanne ambao wamekamilisha usajili ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike kwa upande mwingine, tumeweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa sita, basi vilabu vyote vile ambavyo vitakwenda kushiriki michuano ya Afrika, yani klabu bingwa na kombe la shirikisho, basi vinahitajika kuwa vimeshapeleka ama vipeleke orodha ya majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii, kwa maana kwamba wachezaji wale ambao wote watakwenda kushiriki mashindano haya basi inahitajika waorodheshwe kabla ya kufika tarehe 30 ya mwezi wa sita. Sasa hii imeifanya klabu ya soka ya Simba kuingia sokoni mapema kwa ajili ya kwenda kusajili wachezaji ambao watakwenda kuorodhesha miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kama kawaida, basi klabu ya soka ya Simba kwa sasa imeweza kukamilisha usajili wa wachezaji wanne tishio barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club, embu like video hii kisha tuende sawa, na nenda eneo la comment kwa upande wako unaikubali klabu ya soka ya Simba kwa asilimia ngapi? Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye amekamilisha usajili na kikosi cha Simba ni beki wa katikati raia wa Kongo. Hapa tukienda kumwongelea Fasika Nasani Idumba. Fasika Nasani Idumba ni beki ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya Pascal Serge Wawa ambaye Simba imeachana naye mara baada ya kumaliza mkataba, na ukiangalia umri wake umekwenda kweli kweli. Pascal Wawa ana umri zaidi ya miaka 38, lakini kumwangalia Nasani Fasika Idumba ana umri wa miaka 25. Simba wanaona mchezaji huyu atakuwa ni mbadala sahihi wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Pascal Serge Wawa. Ukiachana na Nasani Fasika Idumba ambaye amekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Simba, mchezaji wa pili ambaye Simba imeweza kumsajili ni kiungo fundi kutokea katika klabu ya Horoya ya nchini Guinea, Morelae Sila. Morelae Sila huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Rally Bwalya ambaye Simba imeweza kumuuza katika klabu ya Amazulu ya Afrika Kusini. Kwa hiyo mara baada ya Simba kumuuza Rally Bwalya, wameamua kumchukua kiungo fundi kutoka Guinea anaofahamika kwa jina la Morelae Sila. Kule Guinea wenyewe wanamuita pacha wa Naby Keita. Naby Keita ni mchezaji ambaye anacheza Liverpool na ni raia wa Guinea, ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani Naby Keita. Na ukimwangalia huyu Morelae Sila jinsi anavyocheza anapokuwa uwanjani, basi sawa kama anavyocheza Naby Keita wa Liverpool. Lakini kwa upande mwingine kinda huyu ana umri wa miaka 21, lakini ana uwezo mkubwa sana katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Akiwa na Horoya amecheza michezo 8, amefanikiwa kufunga bao moja. Ni kiungo fundi haswa, ni kiungo ambaye ana skills, ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho, ana udambu udambu mwingi sana anapokuwa uwanjani. Ukiachana na Morelae Sila, mchezaji wa tatu ambaye Simba imeweza kukamilisha usajili wake ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Miquissone ni mchezaji ambaye amesajiliwa Simba akitokea katika klabu ya Al Ahly ya nchini Misri kwa mkopo wa mwaka mmoja. Hii imekuja mara baada ya mchezaji huyu kushindwa kupata nafasi katika kikosi cha Al Ahly. Kwa hiyo Simba wakaweza kupewa option ya kumchukua kwa mkopo ili aje kupata muda mwingi wa kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Na Simba ameamua kumsajili Miquissone mara baada ya mchezaji Victorien Adebayor dili lake la kujiunga na Simba kukwama, kwa sababu mchezaji huyo inavyoelezwa kwamba tayari Victorien Adebayor amesajiliwa na klabu ya soka ya RS Berkane. Kwa Simba wakaamua mgeukie Miquissone na tayari dili hilo limeshaweza kukamilika. Lakini tukiachana na Luis Jose Miquissone, mchezaji wa mwisho wa nne ambaye Simba imeweza kukamilisha usajili wake ni striker wa katikati, mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Sesa Manzoki. Sesa Manzoki ni mshambuliaji aliyekuwa akicheza katika klabu ya Vipa ya nchini Mchezaji huyu ambaye anacheza katika timu ya taifa ya Afrika ya Kati Center Africa. Kwa upande mwingine tunaona amemaliza kinara katika orodha ya wafungaji katika ligi kuu ya nchini Uganda, na Simba wakaweza kuinasa sahihi ya mchezaji huyu ambaye anakwenda kurithi nafasi ya Meddie Kagere Terminator ambaye umri wake umekwenda. Bila kusahau vile vile mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu, kuna taarifa zinadai kwamba huenda Simba wakaachana naye. Kwa hiyo Cesar Manzoki ndiye atakwenda kuwa mbadala wa washambuliaji hao ambao kwa upande mwingine wameshindwa kuonyesha kiwango sahihi katika kikosi cha Simba msimu huu. E bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wanne ambao wameweza kukamilisha usajili na miamba soka nchini Tanzania Simba Sports Club. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa usajili huu. Je, Simba itaweza kutoboa kimataifa? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.